MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqada alsinatina yafqahu ikhwanuna aqwalana thumma amma ba'du. Kaida yake anaambia ikikaa juu ndio itaacha mwangu. Tunamshukuru Allah azza wa jalla alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Tumekutana leo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla. Hii ni sehemu nzuri mno ya waja wa Allah kujumuika kwa ajili ya kukumbushana qala Allah qala Rasulullah. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti Allahi ta'ala yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Mnanisikia vizuri kwa kutumia hii au nibaki na sauti yangu ya kawaida? Ha? Tayib. Majtamaa qaumun fi baitin min buyuti Allahi ta'ala, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, kazi yao ikawa yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Allah azza wa jalla, wayatadarasunahu bainahum, na wanakidurusu, wanafundishana baina yao. Wakipatikana watu wamekusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, wanakisoma kitabu cha Allah, wanafundishana kitabu cha Allah. Mtume alayhi salatu wassalam anasema illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Allah atawapa haya mambo manne. Jambo la kwanza, nazalat alayhim sakina, Allah azza wa jalla atawateremshia sakina, bimaana ya utulivu. Wa ghashiyatuhum arrahma, lakini vile vile watafinikwa na rahma za Allah azza wa jalla. Rahma za Allah azza wa jalla zitawamiminikia na kuwateremkia. Wa haffatuhum almalaika, na watafinikwa na mbawa za malaika wa Allah azza wa jalla. Jambo la nne, wa dhakarahumullahu fi man inda, Allah azza wa jalla atawataja hawa watu kwa kuwasifia mbele ya malaika. Lau ingelikuwa kwenye kukaa katika vikao vya elimu hakuna fadhila zaidi ya hizi zilizoelezwa kwenye hadithi hii, lau ingelikuwa hakuna thawabu na ujira zaidi ya haya mambo manne, kafa biha fakhran, haya mambo manne ingetosha kuwa ni fahari na himizo la kuhudhuria vikao vya elimu. Jambo la kwanza, kuteremshiwa utulivu unaotoka kwa Allah. Jambo la pili, rahma zitokazo kwa Allah. Jambo la tatu, kufinikwa kwa mbawa za malaika wa Allah. Jambo la nne, kutajwa na Allah azza wa jalla mbele ya malaika wake. Allah anatutaja kwa wema, anajisifia mbele ya malaika wake, waangalieni waja wangu wamekusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zangu kwa ajili yangu. Anasema alayhi salatu wassalam, Allah azza wa jalla anao malaika wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, yaltamisuna majalis dhikr, wanatafuta vikao vya elimu, vikao vya dhikr, vikao ambavyo ndani yake anatajwa Allah azza wa jalla.
Wakiona vikao kama hivyo wanaambiana, halumu ila hajatikum, jamani njooni twende kwenye kile ambacho kimetuleta. Tunatafuta vikao vya dhikr, vikao vya elimu, na hapa kuna elimu, hapa Allah anatajwa, hapa Qur'an inafundishwa halali na haram, njooni tukae. Nao wanakuja kujumuika kwenye hivyo vikao. Mwisho wa vikao, kikao kinapomalizika na watu kutawanyika, Allah azza wa jalla anawaambia malaika, kuweni mashahidi kwamba wote waliohudhuria hapo nimewasamehe madhambi yao. Malaika wanasema, ya Allah, lakini walikuwepo baadhi ya wale waliohudhuria si katika wale waliokusudiwa. Kuna watu wamekuja tu wakaona kuna kikao wakaingia. Allah anawaambia, ulaika alqaumu la yashqa jalisuhum, watu waliokaa kwa ajili ya dhikr, kwa ajili ya ilmu, kwa ajili ya kufundishana ni watu ambao hata anayejumuika nao ni mtu wa kheri. Allah tujalie miongoni mwa watu wa kheri. Kina mama, ni fursa hii tumeipata, na hakika miongoni mwa watu muhimu sana wanaotakiwa kujifunza masala ya dini na sheria ni pamoja na nyinyi kina mama. Nafasi yenu katika Uislamu ni kubwa sana. Nafasi yenu katika malezi ni kubwa sana. Nafasi yenu katika jamii ni kubwa sana. Sasa tukiwa na mwanamke aliyeelimika, mwanamke aliyestaarabika, la shaka mchango wake utakuwa ni mkubwa katika kutengeneza jamii na kizazi kilichostaarabika. Kinyume chake pia ni sahihi, tukiwa na mwanamke mwehu, mtaniwia radhi, asiyejielewa, kiguu na njia, kaalikwa yupo, hajaalikwa anajialika mwenyewe, ni changamoto. Tutapata kizazi ambacho si kizazi chema, si kizazi kizuri, si kizazi salama. Ndio maana alisema mmoja katika wasemaji, al-ummu madrasa idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-araqi. Mwanamke ni madrasa, mwanamke ni chuo. Sasa ukimwandaa vizuri mwanamke, amini kuwa umeandaa jamii nzuri. Watoto hawa wadogo, chuo cha kwanza wanachoanza kusoma, kila mmoja anapitia chuo cha mama yake mzazi au mama yake mlezi kabla ya kwenda shule, kabla ya kwenda madrasa. Kwa hiyo nimetanguliza haya maneno nikiwa nakusudia ujumbe huu. Jambo la kwanza, kina mama na nyinyi muwe na pupa ya kujifunza elimu, muwe na hamu na shauku ya kujifunza zaidi na zaidi. La kwanza hilo. Na wanawake wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam waliwahi kumfuata Rasulullah, ya Rasulullah, dhahaba rijalu biilmik, wanaume walipata fursa ya kuchukua kiasi kikubwa elimu yako, lakini sisi kina mama muda mwingi hatuko na wewe. Kwa hiyo tuchagulie walau siku moja, utuambie tukusanyike wapi, uje utupe mawaidha. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, ijtami'na fi yawmi kadha wa kadha fi makani kadha wa kadha, fajtama'na faatahunna fawa'adhahunna. Kweli wakakusanyika, Bwana Mtume akaja akawapa mawaidha. Kwa jambo la kwanza, kina mama nanyi muwe na shauku, muwe na hamu ya kujifunza zaidi na zaidi. Katika tafsiri ya hamu hiyo, popote mnaposikia kuna fursa, kuna muhadhara, kuna kikao cha ilmu kwa ajili ya kina mama, usiache kwenda huko. Ndio fursa zenyewe. Wanaume wana program chungu nzima, wana khutba za Ijumaa. Nyinyi kuhudhuria Ijumaa sio lazima, na inawezekana unataka uhudhurie Ijumaa ukawa na zile dharura za kisheria zinazokuzuia, lakini wanaume wana madarasa misikitini baada ya maghribi, wana hizo khutba za Ijumaa na fursa nyingine mbalimbali. Kwa hiyo na wewe mwanamke wa Kiislamu unapopata fursa usiipoteze fursa hiyo. Lakini pia miongoni mwa namna za kujifunza na kuto kupoteza fursa ni kujifunza kwa njia ya maswali. Na mwisho tutakuwa na fursa ya maswali insha Allahu taala. Tunajua inawezekana tukazungumzia mauti, lakini kwa kina mama ukitoa fursa ya maswali wataulizia ndoa.
Si vibaya mkaulizia yale ambayo mnayapitia, lakini ni vyema zaidi mkawekeza kwenye kile ambacho tunakizungumzia. Kina mama wa Kiislamu zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, miongoni mwa njia walizokuwa wanazitumia kujifunza ni njia ya maswali. Na maswali yao masha Allah yalikuwa ni maswali ya kujenga, maswali ya kujifunza kweli. Labda niwape mifano miwili. Ummu Sulaim alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, amekuja na swali lake, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, inna Allaha la yastahi min alhaq, hal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat? Ewe Mtume wa Allah, tunajua kuwa Allah kwenye haki haionei haya haki, haki inabainishwa. Kwa hiyo nina swali langu nataka unibainishie, hal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat? Je, mwanamke anatakiwa aoge akiota ndoto nyevu? Ndoto nyevu mnaijua? Ha? Mnaijua? Bwana Mtume akajibu lile swali, japo Ummu Salama ambaye alikuwepo radhiallahu anha wakati Ummu Sulaim anauliza hili swali, akamwambia laqad afdahti nisa, umewafedhehesha wanawake. Bwana Mtume akasema hapana, huyu anataka elimu, na swali alilouliza ni swali la kielimu. Akasema alayhi salatu wassalam, naam idha hiya ra'at alma, mwanamke ataoga anapoota ndoto nyevu, lakini pale atakapoona maji, bimaana almani. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam amekaa na Bi Aisha, akaja mwanamke mmoja naye ana swali lake, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nilikuwa kwenye siku zangu lakini damu imeshakatika, haitoki tena, najitahirisha vipi? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, khudhi firsatan min miskin fatatahari bihi au fatatahari biha, chukua kipande cha pamba ukitie miski manukato, alafu jitahirishe. Mwanamama akauliza, kaifa atataharu biha, najitahirisha vipi? Bwana Mtume akarudia tena, khudhi firsatan min miskin fatatahari biha. Nimeelewa ya Rasulullah, nichukue pamba niweke miski, ninayo tayari, naifanyaje ili niwe nimejitahirisha? Bi Aisha akaona huyu anakokwenda sasa anataka maelezo ya kina, akamvuta pembeni yule mwanamama akamwambia, tatabai biha athari dam, tumia hiyo pamba kujifuta zile sehemu ambazo damu yako ilikuwa inapita. Huyu mwanamama amekuja kuuliza swali kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu kwa lile jibu linalotosha, lakini mwanamama akawa bado anahitajia ziada. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akamuita pembeni, akamueleza yale ya ziada ambayo labda kwa Mtume alayhi salatu wassalam ingemuia vigumu kufafanua, kwa sababu huyu anayeuliza ni mwanamke. Hii maana yake ni nini? Mwanamke akiwa msomi, miongoni mwa msaada atakaotoa hata kwenye familia yake ni msaada wa kimalezi zaidi, hasa kwa watoto wake wa kike. Mtoto wako wa kike wewe ndiye utakayempa maelezo, mwanangu, ukivunja ungo kuna moja, mbili, tatu, fanya hivi hivi na vile. Mume wako hawezi kuyafanya hayo. Wewe ndiye ambaye utakuwa karibu na mwanao kumpa maelekezo akiwa anakaribia kuvunja ungo, mwanangu, moja, mbili, tatu. Sasa kama na wewe hujaelimika, hujastaarabika, inawezekana ukatoa maelezo lakini ikawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo shimi alaikum kina mama, tunajua majukumu yenu ni mengi katika majumba yenu, shughuli zenu ni nyingi, lakini uwepo wa fursa kama hizi, basi muwe na ghira kuhudhuria kwenye vikao vya kheri kama hivi. Nilichokusudia kuzungumzia leo ni moja miongoni mwa vitu vinavyoharibu sana nyoyo zetu. Allah Azza wa Jalla ametuumba na kila mmoja wetu ana moyo, na nafasi ya moyo ni kubwa sana kiasi ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema kwenye hadithi ambayo sote tunaijua, hadithi ya Nu'man ibn Bashir, ala inna fil jasadi Mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Tambueni kwamba kwenye kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama, Waswahili wanasema shinyango. Idha salahat, kipande hicho kikiwa vizuri, salaha aljasadu kullu, mwili wote utakuwa vizuri. Wa idha fasadat, lakini hicho kipande kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote utaharibika. Hapa Mtume alayhi salatu wasalam kama vile alitubainishia kwamba alqalbu malikul a'dha, moyo ndio mfalme wa viungo vyote hivi. Wal a'dha'u junuduhu, na viungo vilivyobakia ni kama vile jeshi la mfalme huyo ambaye ni moyo. Fa idha saluha almalik saluha aljunud, kama mfalme atakuwa ni mwema, jeshi lake pia litakuwa ni jeshi jema. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Muislamu unatakiwa uvipambanie kuviweka sawa ni moyo wako. Moyo ukikaa sawa, kiwiliwili kitakaa sawa, lakini moyo ukiwa mchafu, hata ukidhihirisha ucha Mungu wewe ni mchafu tu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema attaqwa ha huna wa ashara ila sadrihi thalathan, ucha Mungu uko hapa. Hii haina maana mtu asifanye yale ya ucha Mungu katika maisha yake na matendo yake, afanye, lakini ucha Mungu uliotokea kwenye moyo ndio ucha Mungu sahihi. Haiwezekani wewe kuwa mtu wa kheri dhahiri yako, mtu wa taa dhahiri yako, unapenda sana mambo mazuri, lakini moyo wako mchafu, utakula hasara tu mbele ya Allah. Sababu siku ya Kiyama atakayesalimika ni nani? Allah anayezungumzia siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku hiyo mtu hatanufaishwa na mali yake wala watoto wake. Atakayenufaika na kuwa sehemu salama ni yule ambaye atamwendea Allah azza wa jalla na moyo safi. Moyo huu kina mama, una vitu vingi sana ambavyo vinautengeneza ili uwe alqalbu salim. Upande wa pili, moyo huu una vitu vingi sana wa kuviharibu ili uwe moyo mbaya. Muislamu anachotakiwa kujua mambo gani yanaimarisha moyo wake ayafanye, mambo gani yanaharibu moyo wake akae mbali nayo. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja takriban mambo matano yakayaita mufsidatul qalb, mambo ambayo yanaharibu moyo. Kwenye hayo matano mimi sitazungumzia hata moja, nitazungumzia jengine ambalo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala hajalitaja, lakini wanazuoni wengine wamelitaja kuwa ni katika mambo yanayoharibu moyo. Yako mambo mengi, labda niwatajie kwa mfano husda. Mfano leo hatuzungumzii husda, lakini katika vitu vinavyoharibu moyo alhasad ni husda. Hasidi inawezekana anafunga mwezi wa Ramadhani, anafunga funga za sunna, anatoa sadaqa, khamsa salawat, khairi zote anafanya, lakini moyo wake mchafu. Akiona jema kwa mtu roho inamuuma, anatamani limuondokee. Hiyo ndiyo husda, kumuonea choyo mwenzako, eh? Kuomba mwenzako aondokewe na neema alionayo, hiyo ni husda. Ni maradhi ya moyo hayo, tunatakiwa tupambane na husda. Lakini aidhan miongoni mwa maradhi ya moyo albukhl, ni ubakhili. Miongoni mwa maradhi ya moyo alujbu walkibru, ni kujiona na kuwa na kiburi, na maradhi mengine chungu nzima. Kwa hiyo leo tutazungumzia afa moja miongoni mwa maafa ya moyo, gonjwa moja miongoni mwa magonjwa ya moyo ambayo mwanadamu unatakiwa upambane na maradhi hayo yasije yakakughilibu ukaingia katika kuchafua na kuharibu moyo wako. Hadithuna al-yawm an hubbi dunya, miongoni mwa yale ambayo yanaharibu nyoyo zetu ni kuipenda Kwa kupitiliza na kuiendekeza dunia. Kuipenda dunia, mapenzi yaliyopitiliza ni moja miongoni mwa vitu vinavyoharibu nyoyo zetu. Hubu dunia, kuipenda dunia. Hapa naomba nieleweke vizuri, hatuizungumzii dunia vibaya, lakini tunaizungumzia dunia kwenye uhalisia wake. Ni nani kati yetu asiyejua kwamba hakuna atakayebaki katika hii dunia milele? Yupo asiyelijua hilo? Hayupo. Kila mmoja wetu anajua iko siku ataondoka katika hii dunia, kama ambavyo waliokuwa kabla yetu hakuna aliyeishi milele, sisi pia hatutaishi milele, tutakuja kuondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Lakini kwa nini sasa tunashughulishwa na dunia kama vile tutaishi milele katika hii dunia? Tunakosana na ndugu zetu kwa sababu ya dunia. Kina mama mpo mnaovunja ndoa zenu kwa sababu ya dunia. Tunakutana nao mitaani, wengine wamevaa niqabu 3 usiku, 4 usiku, mtu bado ana beseni kabeba biringanya na malimau, anatafuta riziki. Sawa, unatafuta riziki, lakini inawezekana wakati huo huo mume kashamwambia we tulia, nitahudumia kila kitu. Anasema mimi na mambo yangu, bila hii biashara hayawezi kwenda. Kweli hayo mambo yako ndio kwenye biringanya na limau, unatembea mpaka saa 4 usiku barabarani, kuna mke tena hapo? Ukienda sokoni, katika watu wanaowahi kuingia sokoni wanawake, katika watu wanaochelewa kutoka sokoni, mnatafuta nini? Haijaharamishwa mwanamke kufanya biashara, lakini atambue kwamba yeye ni mwanamke, hasa anapokuwa kwenye ndoa. Kama unatoka saa 10 alfajiri unarudi saa 4 usiku, una mume, una watoto, nafasi yako kama mke nyumbani kwako itachukuliwa na nani? Nafasi yako kama mama kwa watoto wako itasimamiwa na nani? Kweli umekuwa tayari kuiangamiza familia yako kwa ajili ya faida ya 2000, 3, 4, 5 kwa siku? Dunia imekuwa na hadhi kwenye maisha yetu kiasi hicho. Lakini hata ukifanikiwa ukiikusanya, mwisho wa siku utaiacha tu. Kwa hiyo mapenzi ya dunia imekuwa ni katika vitu ambavyo vimetuharibu pamoja na kuharibu familia zetu. Kina mama, nyinyi leo ni mashahidi kwa mnayoyaona, kwa mnayoyaishi na kwa mnayo yasikia. Jinsi gani mwanamke amekuwa kiwindwa kwenye jamii ya wafanya biashara. Jinsi gani mwanamke amekuwa kiwindwa, narudia tena, kwenye jamii ya wafanya biashara. Sehemu nyingi za biashara si sehemu salama kwa kina mama, na nyinyi mnalijua hilo kabisa. Sehemu nyingi za biashara sio sehemu salama kwa kina mama, lakini ukiangalia ni ile tamaa ya kumiliki zaidi na zaidi. Kwa hiyo hubu dunia, kuipenda dunia kwa kupitiliza, ni moja miongoni mwa vitu vinavyoharibu nyoyo zetu, tutaona. Lakini hebu tupate picha ya hii dunia ambayo inatutoa macho na kutupeleka mbio. Allah Azza wa Jalla ameizungumzia dunia ndani ya Qur'an kwenye aya nyingi. Aya nyingi Qur'ani au zimetajwa ndani ya Qur'ani zikiwa zinazungumzia dunia. Miongoni mwa hizo ni kauli ya Allah Azza wa Jalla, qul mata'u dunya qalil, sema starehe na maisha ya dunia ni maisha, ni starehe ndogo za muda mfupi. Lakini pia zaidi ya aya hiyo kuna aya nyingine chungu zima tutasoma ndani ya Qur'an zinazozungumzia uhalisia na ukweli wa dunia. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa starehe zenye kudanganya na zenye kughuri.
Na Allah azza wa jalla dunia kaipigia mifano ya vitu vingi ambavyo awali vinaonekana vinapendeza, vinavutia, lakini havikawii kuchuja na kuharibika. Ndio mfano wa dunia ndani ya Qur'an. Imenivutia sana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosimuliwa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Anasema siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alikuja sokoni katika mji wa Madina akiwa anatoka sehemu za nje ya mji kidogo, alikwenda kwa ng'ambo yake. Kwa hiyo wakati anarudi mjini, famarra bisuq, akapita sokoni, sehemu ya biashara, heka heka pale zimeshamiri, anauza, ananunua, anaingia, anatoka, kama tunavyojua masoko. Famarra bijadin asakin mayitin, Bwana Mtume akaona pale kuna kama kitoto cha mbuzi au kondoo kimekufa, chenyewe kilikuwa na visikio vidogo au kimekatwa masikio kabisa. Bwana Mtume akamshika yule mnyama, akawauliza masahaba waliokuwa karibu na yeye, ni nani engependa tumuuzie mnyama huyu kwa dirham moja? Masahaba wakasema, ya Rasulullah, huyu hata ukitupa bure sisi, wachilia mbali dirham moja, hata bure hatumtaki. Kwa nini hatumtaki? Huyu hata ingekuwa hai kwa visikio hivi hakuna wa kumnunua, wachilia mbali akiwa amekufa. Hata ingekuwa hai, kwa kuwa ana visikio vidogo au amekatwa kabisa masikio, tusingemnunua. Sasa nani atakayemnunua akiwa amekufa? Mtume alayhi salatu wassalam baada ya majibu haya ya masahaba akawaambia, la dunya ahwanu ala Allahi min hadha alaykum. Sasa dunia ni dhalili mno mbele ya Allah, haina maana kabisa mbele ya Allah kushinda udhalili wa huyu mnyama mbele yenu. Huyu mnyama si mnaona hana maana, hata mkipewa bure hamumtaki. Jinsi alivyokuwa hana maana huyu mnyama mbele yenu, ndivyo ambavyo dunia haina maana mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo huu ndio uhalisia wa dunia. Waangalie waliopambana katika hii dunia, wakakusanya, wakasifika, wakatajwa. Je, walipoondoka kuna walichoondoka nacho zaidi ya sanda? Hakipo. Mali zote ulizozitafuta utaziacha nyuma yako, wengine wataendelea kutumia. Mali utakayoondoka nayo ni vipande vitatu vya sanda uliokafiniwa nayo. Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika aliwahi kusema, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran minha sharbata ma. Lau hii dunia ingekuwa ina hadhi mbele ya Allah, mfano wa hadhi ya bawa la mbu. Lau ingelikuwa hadhi ya dunia mbele ya Allah inafanana na hadhi ya bawa la mbu, ma saqa kafiran minha sharbata ma, Allah azza wa jalla asingemjalia kafiri kupata nafasi hata ya kunywa maji. Lakini madamu dunia si lolote si chochote mbele ya Allah, ndio maana waheri wanaishi na washari pia wanaishi na Allah anawaruzuku, kwa sababu maisha ya dunia ni maisha duni, ni maisha hakiri mbele ya Allah azza wa jalla. Mu'min unatakiwa ujue haqiqata dunia, uhalisia wa dunia, ukweli wa dunia, ili usighuriwe na hii dunia. Mtume alayhi salatu wassalam anatufundisha namna gani tuijue dunia. Anasimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu hali ya Mtume alayhi salatu wassalam. Siku moja alikwenda kumtembelea Mtume nyumbani kwake, akamkuta, hii sauti mimi inanisumbua kidogo, akamkuta amelala juu ya jamvi. Waqad athara alhasiru ala jambihi. Si mnanisikia vizuri? Na mimi pia najisikia sasa. Ikiwa jamvi lile alilolalia Mtume alayhi salatu wassalam limeacha alama kwenye ubavu aliokuwa amelalia. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu amekwenda kumtembelea Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume amelalia jamvi, jamvi limeacha alama kwenye mwili wake kama tunavyojua. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akaanza kulia. Mtume akamuuliza, ma yubkika ya Umar? Umar, unalizwa na nini? Akasema, ya Rasulullah, inna Kisra wa Kaisar fima huma fihi wa anta rasulullah.
Kisra na Kaisar, watawala wa Fursi na Rum, wafalme wa miji hiyo wapo katika starehe ya maisha, na wewe ni mtume wa Allah umelalia jamvi, mkeka, mpaka umeacha alama kwenye ubavu wako. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Umar bin Khattab, mali walidunya, mimi na dunia wapi na wapi? Ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha, mfano wangu mimi na hii dunia ni mfano wa msafiri. Wakati anaendelea na safari yake amechoka, akaona kuna mti, akajipunzisha chini ya kile kivuli, alafu akaendelea na safari. Kwa hiyo mimi niko safarini, hii dunia ni kama vile mfano wa hicho kivuli cha mti, nimepumzika kwa muda mfupi, alafu naendelea na safari yangu. Ya Umar, ama tarda an takuna lahum dunya wa lana al-akhirah? Umar, huridhii sisi kwenda kuishi maisha mazuri mbele ya Allah, ambayo ndiyo maisha marefu ya kudumu, na hawa wasiokuwa Waislamu waendelee kuneemeka na kustarehe na hii dunia. Huridhii hilo? Tuachie wao dunia, sisi tukapate jaza nzuri mbele ya Allah azza wa jalla. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, waqad uridat ad-dunya ala an-nabiy bihadhafiriha wa ta'arradat lahu fadafa'a fi sadriha bil yadayn wa raddaha ala aqibaiha. Dunia ililetwa nzima nzima kwa Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume akaikataa. Dunia imejileta kwa ukamilifu wake kwa Mtume, Mtume alayhi salatu wassalam akairudisha nyuma. Mtume alayhi salatu wassalam alishawahi kupewa khiari, akaambiwa, ya Rasulullah, unauona mlima Uhud, ukitaka tunaufanya kuwa ni dhahabu na inakuwa ni milki yako. Bwana Mtume akasema, hapana, naridhia na kile ulichonijalia ya Allah. Mlima Uhud upo Madina, ni mlima mkubwa sana. Qala alayhi salatu wassalam, inna abdan min ibadillah khayyarahu Allahu baina ma indahu wa baina zahrati dunya fakhtara ma inda Allah. Mtume anasema kuna mja Allah azza wa jalla amempa khiari kati ya kuchagua maisha ya starehe peponi au maisha ya starehe duniani. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, mja huyo akachagua maisha ya starehe peponi. Alikuwa anajikusudia yeye mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alitambua hakikata dunya, falam tushghilhu dunya anil akhirah. Alitambua ukweli na uhalisia wa dunia, ndio maana dunia haikumshughulisha akaisahau akhira sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba zake na wale kadhalika waliojifunza kutoka kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inaelezwa kuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kana yatawarra'u an kathirin min tayyibati al-maakili wal masharib. Mara nyingi alikuwa anaepuka vyakula vya starehe na vinywaji vya starehe. Haina maana kuwa ni haramu kwake, ilikuwa ni tahadhari. Alipoulizwa akasema, inni akhafu an akuna kalladhina qala Allahu lahum wa qarra'ahum adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Anasema Umar ibn al-Khattab, nikijimwaga mwaga sana katika hii dunia kwenye vyakula na vinywaji, na hofia kuingia katika wale wanaoingia kwenye aya ya Allah, adhhabtum tayyibatikum, wataambiwa siku ya Kiyama kwamba nyinyi mazuri yenu mmeyamaliza, fi hayatikum dunya, kwenye maisha yenu ya dunia, wastamta'tum biha, na mkastarehe huko kwenye maisha ya dunia. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab alikuwa anazikimbia mpaka starehe za halali kwenye kula na kunywa. Anasema nahofia nisije nikawa namaliza starehe za akhira katika hii dunia, wacha kwenye dunia nitosheke na kidogo nitakachojaliwa. Anasema mmoja katika shurah, la yafqidanna aqwamun hasanatin kanat lahum fi dunya, kuna watu watanyimwa baadhi ya mazuri siku ya Kiyama kwa sababu walishayatumia katika hii dunia. Fayuqalu lahum, alafu wataambiwa adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, mshamaliza matumizi ya vizuri vyote mlivyokuwa mvitumie leo, mlishavitumia katika maisha yenu ya dunia. Narudia, hii haina maana kwamba mtu asile vizuri, asinywe vizuri, lakini huu ni mfano tunautoa kuona jinsi gani wema waliotangulia walitambua hakikata dunia, hivyo dunia haikuwashughulisha wakaisahau akhira. Mmoja Katika wema waliotangulia aliwahi kuingia msikitini ambaye ni Abu Muslim Al-Khawlani alayhi rahmatullahi ta'ala. Aliona kuna watu wamekaa msikitini, akahisi ni kikao cha kheri kile, watu wanakumbushana mambo ya akhira, naye akaingia kwenye kile kikao akitaraji naye atakuwa sehemu katika hiyo kheri iliyopo pale. Alipokaa tu akasikia watu wanazungumzia habari za dunia. Huyu anasema mwanangu mashallah amepata kazi hii, mwanangu amekusanya hiki, mwanangu amevuna kile, ndani ya msikiti. Faqala subhanallah, Allah ametakasika. Subhanallah ni maneno yanayosemwa pia mtu anaposhangaa. Hal tadruna ya haulai ma mathali wa mathalukum, jamani mnajua mfano wangu mimi na mfano wenu nyinyi? Kamathali rajulin asabahu matarun ghazirun wabil, mfano wangu mimi na nyinyi. Nimekuja hapa nikihisi nakuja kwenye kheri, kumbe nakutana na habari za dunia ndani ya msikiti. Kwa hiyo mfano wangu mimi na nyinyi ni mfano wa mtu ambaye amenyeshewa na mvua nyingi. Faltafata faidha huwa dhimisra'aini adhimain, akageuka akaona kuna sehemu mbili za kuingia. Akasema lau dakhaltu hadha albayta hatta yadhhaba anni adha hadha almatar, wacha niingie kwenye hii nyumba yenye milango miwili ili angalau nipate kujikinga na mvua iliyonyeshea muda mrefu na inaendelea kunyeshea. Fadakhala faidha baitun la saqfa lah, akaingia, kumbe ile nyumba haijaezekwa juu wala haijapauliwa, iko wazi. Je, nyumba hiyo itamzuia na mvua? Ataendelea kunyeshewa tu hata kama yuko ndani ya nyumba. Kisha akamwambia jalastu ilaykum wa ana arju an takunu ala khair wa ala dhikr, nimekuja kwenu nikitaraji mtakuwa kwenye khairi, dhikri ya Allah. Fa idha antum ashabu dunya, lakini nashangaa kumbe na nyinyi pia ni watu wa dunia. Faqama fansarafa anhum, akasimama akaondoka. Hawa watu jinsi walivyokuwa wameipuuza dunia, mara nyingine hata mazungumzo deep ya kuizungumzia dunia wanaona ni kupoteza muda wao. Hii ni mifano tu ya baadhi ya wema waliotangulia mina sahabati wattabi'in, jinsi gani waliielewa dunia, ukweli wa kuielewa ikawa haiwashughulishi katika kuijenga na kuimarisha akhira yao. Inawezekana kila mmoja wetu akijiangalia anasema, mbona mimi sijamezwa hivyo na dunia, nachukua kwenye dunia kadiri ya hitajio na naendelea kuijenga akhira yangu. Labda nikutajieni sasa baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kweli mtu huyu kazama kwenye kuipenda dunia. Jambo la kwanza linaloonyesha kwamba huyu anaipenda hasa dunia, al-israr ala al-inhimaki fi dunya, ni kule kung'ang'ania katika mambo ya dunia. Umezama katika mambo ya dunia, husikii, huoni, unalolitaka lazima liwe. Ambiwa utakavyoambiwa, yataingia na huku, yatatoka na huku. Kuna mtu kwenye dunia yake hakubali kudhulumiwa, lakini kwenye dini yake, fanya unavyofanya, nimemwachia Allah. Kwenye dunia hajawahi kumwachia Allah hata siku moja, eh? Lakini kwenye dini anamwachia Allah. Mtu hayuko tayari kwenye ardhi yake kuibiwa walau hatua moja, lakini yuko tayari kwenye kikao kupotezewa swala mbili mfululizo. Mmehudhuria tu chama chenu, sijui mnaita vikoba au kitu gani. Kikoba kinaanza saa 8, mguu na njia kuanzia saa 6 umetoka nyumbani hujaswali adhuhuri, unafika kwenye kikoba mnatoka saa 12 adhuhuri hujaswali, alasiri wala hujanungunika, hujanungunika kabisa. Nini kilichokupeleka kule? Maslahi yako ya dunia. Lakini hapo hapo ukawa tayari kuikandamiza akhira yako. Huku ni kuipenda dunia. Watu ambao hawashughulishwi na dunia hawako tayari kuipoteza akhira yao kwa ajili ya dunia yao. Bora waipoteze dunia yao ili wasipoteze akhira yao. Ni mara ngapi tunapitwa na swala, alafu ni kawaida tu, lakini huko tayari kupitwa hata na faida ndogo kwenye biashara.
Jamani, mfano wanaume wameharamishiwa kufanya biashara baada ya adhana ile ya khutba siku ya Ijumaa. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharu al-bay'. Lakini wapo kina baba imeadhiniwa bado anaendelea kuuza na kununua. Na mara nyingine Allah anaweza akakuletea mtihani. Kuanzia asubuhi Ijumaa umefungua duka hakuna mteja. Sita sita ndo anaanza kuja. 6:30 inaadhiniwa, duka limesheheni wateja hivi. Sasa je, utakuwa tayari kuiacha hii dunia yako kwa ajili ya kwenda kuitengeneza dini yako na akhira yako? Kama utaliweza hilo, wewe umeijua dunia ukweli wa kuijua. Kama litakushinda, wewe kweli unaipenda dunia kupitiliza. Ndio maana mmoja katika washairi anasema, nuraqi'u dunyana bitamziqi dinina fala dinuna yabqa wala ma nuraqi. Tunakata kwenye dini yetu ili tuje tuzibe viraka kwenye dunia yetu. Unamega kwenye dini ili uje uzibe mapungufu kwenye dunia. Mwisho wa siku dini haibaki na dunia pia huipati. Kwa hiyo alinhimaku fi dunia, kuzama katika ile dunia, husikii huoni, ni alama miongoni mwa alama za kuipenda dunia. Bora uwe mwepesi kwenye dunia kuliko kuwa mwepesi kwenye dini. Kubali kupata hasara kwenye dunia, lakini usikubali kupata hasara kwenye dini. Kina mama mara nyingine nyinyi inatokea, nitataja hivyo visako vyenu sana. Mara nyingine wana vikoba mnashoneana fulana za sare, sijui panakuwa ndio kwenda kuvunja au kwenda kufanyaje mnapokuwa na shughuli zenu. Fulana. Kwa hiyo mwanamama anapiga fulana yake ile kwa juu. Inawezekana mwenye staha akavaa shungi kama hivi, alafu fulana inatakiwa ionekane, akavaa fulana kwa juu, alafu na niqabu. Unapovaa fulana tayari umeshajifinya. Kila mtu anaona maumbile yako. Kwa nini umekuwa tayari kufanya hilo? Unahisi nisipofanya hivi wana kikundi watanitoa kwenye kikundi. Hapana. Bora wakutoe kwa ajili ya usalama wa dini yako. Hilo jambo la kwanza linaloonyesha kuipenda dunia kupitiliza, al-inhimaku fi dunya. Jambo la pili katika yale yanayoonyesha kuipenda dunia zaidi, talabu dunya biamali al-akhirah, ni kuitafuta dunia kwa amali ambayo hufanywa kwa ajili ya kuitafuta akhira. Kuitafuta dunia kwa amali ya akhira. Labda nitoe mfano ili tuelewane vizuri. Ibn al-Mubarak alayhi rahmatullahi ta'ala akasema, aliwahi kuulizwa, mani nnas, watu ni kina nani? Akasema alulama, watu ni wanazuoni. Akaulizwa mani almuluk, wafalme ni kina nani? Akasema azuhad, wafalme ni wale ambao wameipa nyongo dunia, haikuwashughulisha wakaisahau akhira. Akaulizwa mani safala, watu duni ni kina nani? Akasema alladhi yaakulu bidinihi, mtu duni ni yule ambaye anayekula kwa mgongo wa dini yake, yani yuko tayari kuiuza dini yake ili apate maslahi ya dunia yake. Dini inamtaka afanye hivi, lakini dunia inamwambia ukiacha haya ndio utanipata mimi. Kwa hiyo anaiuza dini yake ili aipate dunia yake. Hivi mlivyo, kuna vitu katika dunia hamwezi kuvipata, mnajua eh? Si ndio? Wewe tutakupa nafasi hii, mashungishungi haya, hujulikani unaenda au unarudi. Kwa hiyo ili tukupe nafasi hii, hata muonekano wako unatakiwa ubadilike, mavazi yako yanatakiwa yabadilike. Kwa hiyo umeiuza, kama utakubali, umeiuza dini yako ili upate nini? Upate dunia. Kwa hiyo umekula kwa thamani ya kuiuza dini yako. Hii ni alama miongoni mwa alama za kuipenda dunia. Niwape mfano mmoja kwa kumalizia kipengele hiki, nisonge mbele ili mnielewe zaidi. Kina mama nyinyi, kuna msemo wenu mnasema, sijui mnamaanisha nini, kwamba mwanamke hana dini. Mwanamke hana dini. Huwa mnasemaga hivi, kama vile mnamaanisha dini ya mke ipo kwa mume. Kwa upande mmoja ina uhalisia, kwa maana mume akiwa mwema itamsaidia mke kuwa mwema.
Kama ambavyo kama mume itakuwa changamoto, mara nyingi naye mke anakosa msimamo na mtazamo. Lakini kauli hii watu wanakwenda kuiishi kwa namna nafikiri ile ambayo wameikusudia. Sasa jamani, ni kina mama wangapi leo waliobadilisha dini ili tu waolewe na watu ambao wanaka uwezo? Ukiuliza wakwambia mwanamke hana dini, mwanamke hana dini. Mtu kaacha kabisa Uislamu. Kwa nini? Kapata bwana huko, ana maisha kidogo, ana nyumba, ana kigari kizuri, ana kazi nzuri, anaona hapa maisha. Yule bwana anamwambia, lakini mimi Mkristo, ukitaka kuolewa na mimi acha Uislamu. Anasema hamna shida, sisi hata vitabu vyetu vinasema mke hana dini. Kitabu chako kipi kinasema hivyo? Hayo umeyasema wewe. Kwa hiyo kama utakuwa jasiri kulifikia hilo, kuvua stara yako, kuvua heshima yako, kuvua dini yako, ili ukaishi na bwana ambaye si Muislamu, nini kimekupeleka huko zaidi ya kuipenda dunia? Hata kama utasema siipendi, lakini ulichofanya ni alama kwamba kweli unaipenda dunia. Kuna mama mmoja aliongezewa mke. Yeye alikuwa mke wa kwanza, mume wake akaongeza, akawa na wake hawa wawili. Yule mwanamke alichofanya, huyu mke mkubwa anaitwa wa kwanza huyu, akavua stara zake, akawa anatembea tu na madira mtaani. Nini? Sema haiwezekani, mwanamume nimemvumilia yule na niqabu nimemvalia, leo anakuja kuniongezea mke, mimi na niqabu basi. Kweli ulikuwa unavaa kwa ajili ya Allah au kuna maslahi binafsi ulikuwa nayo hapo? Wengine watasema inauma. Iume, lakini hiyo stara ndio dini. Hata ukiwa huna mume unatakiwa uvae stara, ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo dini yetu tusiifanye rahisi tukaichukua kuifanya kuwa ni thamani tukanunua dunia. Kwa hiyo talabu dunya biamali al-akhirah, kuitafuta dunia kwa amali ya akhira ni alama inayoonyesha kwamba mtu huyu kweli anaipenda dunia. Alama nyingine ni hubbul mali wa hubbul jahi wa sharafi wa shuhra, ni kupenda sana mali bila kujali halali au haramu, kupenda sana vyeo na kupenda sana umashuhuri. Ukiona unapenda sana mali bila ya kujali halali wala haram, maana yake wewe unaipenda sana dunia. Hata kwenye biashara yako, ujasiria mali wako, farriq baina alhalali wal haram, tofautisha kati ya halali na haram. Halali pokea, haramu epuka. Kwa hiyo wale watu wenye hamu mno ya kumiliki dunia ndio ambao hawajali, anachoangalia tu watu wanajua, watu wananiona. Kama hawajui hawaoni, yeye anafanya. Kuna watu nasalullah salama, wanazunguka mitaani wakionekana kuwa ni wafanya biashara, wajasiria mali, kumbe biashara yao hata sio hizo bidhaa zao, wana vitu vingine kabisa wanavyofanyia biashara. Ile imekuwa kama vile geresha, mbona huyu maisha yake yanakwenda vizuri jamani, si anauza mchicha pale, mnajua. Ile ndio kazi ya halali aliyoweka, kumbe ana haramu zake huko anaendelea kuzifanya. Kwa hiyo kupenda mali bila ya kujali halali au haramu ni alama inayoonyesha unapenda dunia. Hubbul jahi, kupenda vyeo, uko tayari kumuumiza mtu, kumsema vibaya mtu, ni alama ya kuipenda dunia. Hubbu shuhura, kupenda umashuhuri, kwamba nataka nisikike tu, nataka nijulikane tu. Ndio leo mabinti wa Kiislamu wanakwenda kwenye mashindano ya umisi, Miss Kilimanjaro, Miss Manyara, sijui Miss wapi nini, nataka ajulikane tu kwenye headline za magazeti kwamba Amina binti Suleiman aibuka kinara kwenye mashindano ya mamisi ya Arusha. Yupo Amina binti Suleiman? Sio huyo, ni jina tu. Lakini wapo wasichana wa Kiislamu chungu nzima walioingia kwenye hayo madubasha. We unataka nini? Kuna kipi cha maana huko? Antajulikana, nitapata matangazo, nitatengeneza pesa. Majibu yake yote yanaonyesha kwamba huyu kweli dunia imemkolea. Kwa hiyo hiyo ni alama miongoni mwa alama za kuipenda dunia. Na Mtume alayhi salatu wasallam aliwahi kusema, madhi ibani jaiani ursila fi ghanamin biafsada laha min hirsi almar'i ala almali washarafi lidenihi, mbwa mwitu mwenye njaa anayetiwa kwenye zizi la mbuzi, uharibifu atakaoufanya na kuwaua hawa mbuzi Haufikii uharibifu wa mtu ambaye ana pupa ya mali na cheo kwenye dini yake. Mtu mwenye pupa ya mali na pupa ya cheo, uharibifu anaofanya kwenye dini ni mkubwa sana kuliko uharibifu wa mbwa mwitu mwenye njaa aliyetiwa kwenye zizi la mbuzi. Kwa ajili ya mali na cheo watu wako tayari kufanya chochote, mpaka nyinyi kina mama pia. Kwa ajili ya mali na cheo baadhi yenu mko tayari kufanya chochote. Niwape mfano mmoja ili mnielewe. Asili kwenye maisha ya ndoa, mke anakuwa chini ya nani? Ya mume. Baadhi yenu inawauma, mwataka muwe juu ya waume zenu, mnaenda kwa waganga mpaka unajisahau nini, nataka nimweke. Wewe una kiganja cha kumweka mume wako kweli? Hicho kiganja kina ukubwa gani? Nataka asifurukute. Yani mko wawili tu, unataka cheo kuwa juu ya mumeo, wawili tu, wewe na mume wako tu. Na sheria inasema arrijalu qawwamuna ala nisa. Unasema hapana, mimi lazima niwe juu yake. Unakwenda kwa mganga, umesahau kabisa kama kwenda kwa mganga ni haramu. Na wengine mkiongezewa, hilo ndio suluhisho kwa haraka haraka, na mnapeana moyo, weka roge ili amwache huyu wa pili, watakunu min ba'dihi qauman salihin, alafu utatubia. Lakini sasa hivi kamtengeneze. Mlango wa tauba uko wazi. Tena kama ndo mnahudhuria darasa hivi mnakumbushana, mlango wa tauba uko wazi bana, hatujaanza sisi kukosea. Kwa hiyo wewe shosti, nenda kamtengeneze, akishatengenezeka utatubia. Kweli anaweza kutengenezeka, lakini huo muda wa kutubia utaupata. Nasimuliwa kuna mwana mama mmoja alienda kumtengeneza mumewe kwa hao mnaowaita wataalamu ambao ni washirikina na kwenda kwao ni haramu. Alikwenda akamfanyia hiyo sihru al-atfi, limbwata, kwamba huyu mume awe hasikii haoni kwangu. Kweli mshirikina akafanya mambo yake, dawa ikakubali bana. Mwanamume huyu akawa kila anapokwenda mke anaye kama mkia, mpaka akitaka kwenda chooni mwanamume anataka mfuate mkewe chooni. Mke akaona hii dawa sasa imepitiliza hii, ngoja nende kwa mganga nikarekebishe kidogo, nikaipunguze nguvu. Kufika kwa mganga anambia yule mzee alishafariki tangu mwaka juzi. Kweli mwisho wa siku alikimbia ile ndoa, imeshindikana kabisa, na lengo ilikuwa ni kumweka, na sina mnataka kuweka kwenye mkono wa kushoto au ni wa kulia? Wa kushoto. Nataka nimweke hapa kwenye mkono wa kushoto asifurukute. Hii ni ishara ya kuipenda dunia kwa sababu ya cheo, mpaka unaharibu. Kwa hiyo miongoni mwa alama zinazoonyesha kuipenda dunia kupitiliza ni hubu dunia wa sharaf wa shuhra, yani hubu mal, kuipenda mali, kupenda cheo na kupenda kadhalika umaarufu. Wanazuoni wametaja sababu kadhaa zinazowafanya watu waipende dunia. Nitaje mbili tatu kwa haraka haraka ili niende kwenye kipengele cha mwisho. Miongoni mwa sababu hizi nilizotoka kuzitaja ni alama Ukiwa nazo ni ishara kwamba wewe kweli dunia unaipenda. Sababu sasa zinazofanya watu waipende dunia ni zipi? Miongoni mwa sababu ni zinatuha wa husnuha dhahir, uzuri wake ule wa dhahir. Dunia ukiangalia kweli nzuri Inaonekana mwenye dunia anaweza kufanya kila kitu. Ukiwa na hela unakula unachotaka, unaishi unapotaka, unafanya unachotaka, na dunia kweli inavutia. Mtume alayhi salatu wasallam anasema inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa. Inna dunya hulwa, dunia hii ni tamu, khadira, kijani kibichi, inavutia, lakini utamu wake ni utamu wa nje tu. Utamu wa dunia ni utamu wa nje, kwenye uhalisia haina utamu wowote, na utamu wa dunia mwisho wake ni uchungu.
Utamu wa dunia mwisho wake mchungu. Wapo watu wazima mnaowajua ambao wakati wa ujana wao wenyewe wanasema kweli walienjoy, lakini sasa hivi hoi bin Taaban maskini. Miaka 5 tu aliyopita mtu alikuwa na jina mama fulani, asi mchezo yule mama katingisha Morombo nzima ile. Wakimwangalia sasa hivi la haula wala quwwata, ni dhaki historia tu. Bora uwe umetingisha kwenye kheri, lakini maskini ulitingisha kwenye shari. Yupo mmoja anasimuliwa hapo mjini, ndani ya muda mmoja mwanamke ana waume watano, anawapangia zamu, alafu wote wamefunga ndoa. Ndio utashangaa sasa kwamba kumbe kuna wanawake nao pia wana mathna wa thulatha wa rubaa. Yeye ndo anawapanga wanaume. Mimi niko kwangu, nitakuja huko kwa zamu, nina mambo ya kibiashara naishughulisha. Kwa hiyo leo akiamua anakwenda kwa mume wake wa Morombo anakwenda. Kesho mume wake wa Murieti anaenda. Kesho kutwa mume wake wa Fidifosi anaenda. Sijui wa Mushono anaenda. Lakini inafika wakati haya maasi yote yanakuja kuwa ni historia tu, kwamba aliwahi kufanya, sasa hivi hamna kitu. Lakini mbele ya Allah adhabu yake ni yenye kudumu na yenye kuendelea. Kwa hiyo huu uzuri wa dunia ndio unafanya watu wanaipenda sana dunia, lakini dunia hadaa jamani, tambara bovu, haijawahi kuwa na dhamana na yoyote. Uzuri huo wa dunia utumie kwa ajili ya kuijenga akhira yako. Wewe ni kijana, tumia ujana wako katika kheri. Una uwezo, tumia uwezo wako katika kheri. Kwa hiyo kuvutia kwa dunia na uzuri wa dhahiri wa dunia usikuharibu ukaifanya dunia kama vile ndio makazi yako ya mwisho. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Allah anasema mali na watoto ni mapambo tu ya maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, lakini mema yaliyobakia ndiyo bora mbele ya Allah, ikikusudiwa adhkar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar na adhkari nyingine, ndio albaqiyatu salihat. Kwa hiyo kweli dunia ina uzuri wake wa nje, lakini uzuri huo usikufanye ukajisahau ukaona kwamba dunia ndiyo kila kitu, isikughuri hiyo. Lakini jambo la pili linalofanya watu waipende dunia, mailu nafs walqalbu ilaiha. Hizi nafsi zimeumbwa katika kupendapenda mambo haya yaliyopo katika dunia. Kwa hiyo kuna haja ya kupambana na nafsi yako pia. Allah anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya wallahu indahu husnul maab. Watu wamepambiwa kupenda matamanio, wanawake, watoto, mali, wanyama, mashamba. Binadamu kaumbwa kupenda hivyo vitu. Allah anasema hayo yote ni starehe tu ya dunia, lakini kwa Allah azza wa jalla ndio kuna marejeo mazuri na starehe nzuri za kudumu. Kwa hiyo pamoja na kuwa nyoyo zetu zinamili huko, tuzipe kwa kadri ya haja, tena kile cha halali, tusichupe mipaka. Mtume alayhi salatu wassalam anasema yahramu ibnu adama, yahramu ibnu adama wa yashibu minhu ithnatani, alhirsu ala almali walhirsu ala alumr. Mwanadamu anazeeka, lakini ana vitu viwili havizeeki, pupa ya mali na pupa ya ziada ya kuongezewa umri na miaka ya kuishi. Mpaka watu wazima mali zinawatoa ulimi, na wanatamani wengerudi vijana ili waenjoy zaidi zaidi. Kwa hiyo nafsi inamili kwenye kuipenda dunia. Kuna haja ya kupambana na nafsi yako, uitoe kwenye matamanio hayo, uridhike na kile kichache cha halali. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye ataogopa kisimamo mbele ya Mola wake akaikataza nafsi yake na matamanio, hakika huyo pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Na binadamu hajawahi kushiba na hii dunia jamani. Binadamu hajawahi kushiba na dunia. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, lau kana libni adama wadiyani min malin labtagha wadiyan thalitha wala yamla'u jawfa ibni adama illa turabu wa yatubu Allahu ala man tab. Lau mwanadamu atapewa wangwa mzima wa dhahabu miwili kabisa, atatamani watatu, Lau msikiti mzima utajazwa dhahabu, uambiwe mali yako, utasema na msikiti mwingine pia ule ujazwe dhahabu iwe mali yangu, na hutaridhika. Kitakacho kujaza tumbo lako wewe ni mchanga wa kaburini. Kwa binadamu hashibi na hii dunia. Usighurishwe ukapelekwa mbio na dunia. Chukua kadri ya uwezo na itumie dunia yako uliyokunjuliwa na Allah Azza wa Jalla kwa ajili ya kuitengeneza akhira yako. Miongoni mwa sababu zinazofanya watu pia waipende dunia zaidi, sababu ya ngapi? Ya tatu, Itharu al-ajil ala al-ajil, ni kupendelea zaidi maisha ya dunia kuliko akhira. Akhira kama vile hatuna habari nayo, tunaona itakuja kama ajali tu. Kwa hiyo mtu akiwa katika hii dunia anaona ndio kafika katika hii dunia khalas. Sasa jicho hili na mtazamo huu unamfanya ajisahau kabisa kwenye kuijenga akhira yake, adidimie kwenye kuitafuta dunia. Allah anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mnapendelea zaidi maisha ya dunia, lakini ukweli wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora na ndio yenye kubaki. Ukiangalia Quran na hadithi za Mtume, hatujakatazwa kuijenga dunia yetu, lakini kwa kadri ya haja. Wakati huo huo tujue kwamba hii dunia ni mapito, tunapita kwa ajili ya akhira. Kwa hiyo hata Allah akikujalia kiasi gani katika hii dunia, hicho ulichojaliwa kisikufanye ukasahau kwamba kuna akhira unatakiwa uitengeneze. Baadhi ya wanazuoni wanasema sababu zote hizi ukiziangalia za kuipenda dunia zinarudi kwenye sababu mbili. Sababu ya kwanza ni fasadun fil imani wad-din wa fasadun fil aqli, ni kuharibikiwa kwenye imani na dini na kuharibikiwa pia kwenye akili. Sababu zote tatu tulizozitaja unaweza ukazikusanya kwenye sababu mbili. Ya kwanza fasadun fil imani wad-din, ni kuharibikiwa kwenye imani na dini, imani yako haijaiva wewe. Lakini sababu ya pili ni fasadun fil aqli, ni kuharibikiwa kwenye akili. Hivi umeshindwa kujua kwamba dunia ni tambara bovu na akhira ndio makazi ya kudumu, mpaka ukashughulishwa mno na dunia ukaisahau akhira yako. Hii inaonyesha kwamba akili yako kuna sehemu kidogo imefyatuka, haijakaa sawa. Kuipenda dunia kwa kupitiliza kunaleta changamoto kadhaa. Wanazuoni wanaita mafasidu hubbi dunia, mambo mabaya yanayozaliwa sasa kutokana na kuipenda dunia. Naomba miandike haya. Yule ambaye ataipenda dunia kwa kupitiliza, yatakayozaliwa kwenye maisha yake ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, kuipenda dunia ni funguo ya kila shari. Kuipenda dunia kwa kupitiliza ni funguo ya kila shari, na tumetoa mifano kwamba mtu anayependa dunia yeye hajali halali ni ipi, haramu ni ipi, ili mradi tu apate. Kwa hiyo miongoni mwa maafa ya kuipenda dunia ni kwamba kupenda dunia ni ufunguo wa kila shari. Lakini pia jambo la pili, kupenda dunia ni sababu ya kuingia kwenye kufuru na maasi. Kupenda dunia ni sababu ya kuingia kwenye kufuru na maasi. Tumetaja mifano ya ndoa hapa, watu kubadilisha dini zao na mifano mingine mbalimbali. Changamoto ya tatu, ataarudhu liluqubati waladhabi fi dunya qabla al-akhirah, ni kuteseka katika hii dunia kabla ya mateso ya akhira. Mnajua watu wanaipenda dunia sana wanateseka. Kwa maana gani? Akikosa tu kidogo halali usiku kucha. Alikuwa na dili fulani akitaraji litatiki, limegoma lile dili. Usiku mzima anawaza tu, da, hii ningeipata ingekuwa hivi na hivi, mbaya wangu fulani fulani. Yani hajaridhika kwamba ashaandikiwa kukosa. Kwa hiyo haya mawazo nayo ni mateso mengine. Jamani, kuna watu wamefunguliwa katika hii dunia lakini wanateseka hizi. Hawali vya kueleweka, hawavai vya kueleweka, wao kila siku ni heka heka. Mpaka unajiuliza huyu mtu anakaa wakati gani kuenjoy angalau hii mali alionayo. Kila siku safari safari na yeye, heka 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 na yeye.
Anateswa na mali yake. Kwa hiyo wapo wanaoteswa na mali yao kwa sababu hayuko tayari kupata hasara hata kidogo, hayuko tayari kufumba jicho, anaona ataibiwa. Haya ni mateso. Kwa hiyo ni miongoni mwa maafa haya ya kuipenda dunia kupitiliza ni kuadhibiwa na hii dunia katika hii dunia, hapo ukiwa bado unasubiri adhabu ya akhira. Ilikuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba man kanat ad-dunya hamma, yule ambaye dunia ndio jambo lake kubwa analolitafuta, Allah anamtesa kwa mambo matatu. Anamwekea ufakiri mbele ya macho yake. Allah anamwekea ufakiri mbele ya macho yake, kila anachopata anaona hakimtoshi. Lakini pia Allah anamtawanyishia mambo yake, heka heka hazimuishii. Jambo la tatu, pamoja na heka heka zote hatapata katika dunia isipokuwa alichoandikiwa. Kuwa unapambana upate, mwisho wa siku utakachopata ni kile ulichoandikiwa. Ni mateso haya unaanza nayo katika dunia hii hii. Pata utakavyopata, unaona bado. Wakati huo hata kumshukuru Allah unasahau. Lakini yule ambaye akhira itakuwa ndiyo himma yake, ndiyo jambo lake kubwa, Allah pia anamjalia kheri tatu. Kheri ya kwanza, Allah anamfanyia wepesi kwenye mambo yake, anamkusanyia mambo yake. Kuna watu yani unashangaa maisha yao yanakwendaje, wamepata baraka kiasi gani? Biashara zake anafanya zinakwenda, muda wa ibada anapata, muda wa kukaa na familia anapata, muda wa kuwajulia hali ndugu pia anapata, na dunia haiyumbi. Lakini wewe unaona nusu saa tu kufunga kazi kwenda msibani, oh, nitapoteza mimi. Alafu mwisho wa siku msibani hujenda na faida pia hujapata. Nasema bora ningefunga tu ningeenda, msiba ushaisha. Umepigiwa simu na wazazi wako, kuna changamoto, mwenetu tutumie 20,000. Sema jamani, 20,000 nimekusanya nusu mwezi, baba naye ataka. Baba sina kitu bana. Atokea kibaka aiba ile 20,000. Wewe hujala, baba yako pia hajapata. Lakini ukiwa maisha yako unajali sana akhira, Allah anakufanyia wepesi kwenye mambo yako, anakukusanyia mambo yako yanakwenda vizuri, lakini pia anakupa utajiri katika moyo wako, na dunia itakufuata itake isitake. Allah ataileta dunia kwako itake ama isitake. Hiyo ni ahadi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika miongoni mwa maafa ya kuijaza dunia katika nyoyo zetu ni adamu taladhudhi alqalbi bidhikri llahi ta'ala. Moyo wako utakuwa haupati tena ladha hata ukimtaja Allah, sababu dunia imejaa, Allah anakosa nafasi kwenye moyo wako. Naam, tunasoma ndani ya Quran, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Walioamini nyoyo zao zinapata utulivu pale wanapomtaja Allah. Wewe inawezekana kwa sababu dunia ndio iliyokushughulisha, hata unapomtaja Allah unamtaja kwenye ulimi tu uonekane umemtaja, lakini ile ladha ya kumtaja Allah huipati, sababu nafasi tayari haipo katika moyo wako. Aidha, miongoni mwa maafa ya kuipenda dunia kupitiliza, annahu yulhi an dhikrillah, wachilia mbali kukosa ladha ya kumtaja Allah, lakini pia inakushughulisha ukakosa kabisa muda wa kumtaja Allah. Na Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kwenye kitabu chake Uddatu Sabirin, wa aqallu ma fi hubbiha annahu yulhi an hubbillahi wa dhikri. Na miongoni mwa maafa madogo yaliyopo kwenye kuipenda dunia zaidi ni kwamba kuipenda dunia kuna kushughulisha na kumpenda Allah na kumtaja Allah. Qala waman alhahu maluhu an dhikrillah fahuwa min alkhasirin, na yoyote ambaye mali yake itamshughulisha mpaka akasahau kumtaja Allah, huyu amekula khasara. Qala wa idha laha alqalbu an dhikrillah sakanahu ash-shaytan wa sarrafahu haythu arad. Na moyo unapoghafilika na kumtaja Allah, moyo huo unakuwa ni makazi ya sheitan. Sheitan anauendesha huo moyo anavyotaka. Kwa hiyo mtu akiijaza sana dunia, hata muda wa kumtaja Allah anaukosa kabisa.
Na anaona dhikrullah ni kama vile inamharibia mpango wake na maisha yake na dunia yake. Lakini ahlul khair wanaendelea kumtaja Allah hata wakiwa katika shughuli zao na kazi zao. Na haya ni maagizo ya Allah, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Alafu fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Watu wa kheri, mama ana vitumbua vyake, anatengeneza vitumbua pale, subhanallah, alhamdulillah. Madamu hakuna wateja, nini kinamzuia kumtaja Allah? Na ukijitengenezea utaratibu huo, hakika unapata ladha ya dhikrullah na utaona faida ya dhikrullah. Usiache muda wako ukapita kimya, unaimba tu nyimbo za ajabu ajabu, mtaje Allah. Ni tofauti kati ya wanawake wawili, huyu yuko jikoni anapika au yuko bambani anafua. Kuna tofauti kati ya yule ambaye muda huo anaimba nyimbo na mwingine anayemtaja Allah. Ni tofauti baina ya hawa wawili kama ilivyo tofauti baina samai wal ardh. Wanaofanya kazi zao wahum fi dhikrillah, Allah anawabarik, anawapa furaha. Lakini wale ambao dhikru shaitani ndio uradi wao, dhikri ya shaitani ndio uradi wao, hawa hakika dhiki itaendelea kuishi na wao kwenye maisha yao yote. Aidhan, miongoni mwa maafa ya kuipenda dunia at-tughyan. Hili linakuwa la ngapi jamani? La nne. Kidogo hivyo. Oho. Haya, tuendelee, mtakuja kunipa hiyo namba baadaye. At-tughyan. At-tughyan maana yake ni kuchupa mipaka, kufanya yale ambayo sio. Allah azza wa jalla anasema kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, sivyo hivyo, hakika mwanadamu huchupa mipaka pale anapojiona ametajirika na amejitosheleza. Watu wa dunia jamani, tunaona wanayoyafanya si mambo yanayopendwa na Allah azza wa jalla, sio mambo yanayoridhishwa na Allah azza wa jalla. Ni kwa nini? Kwa sababu tu wamefunguliwa katika dunia. Lakini miongoni mwa maafa ya kuipenda dunia zaidi ni tarkul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kuacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Taban watu wa dunia hawataki kuguswa kwenye dunia yao. Inawezekana mtu miamala ya riba ndiyo shughuli yake, kazi za haramu ndio zake. Ukimwambia Allah kaharamisha, mnakosana. Allah kakataza, mnakosana. Na kuna baadhi ya misikiti na changamoto hizo kwa mashekhe na makhatibu. Labda viongozi wa misikiti kazi zao kubwa ni za haramu. Imamu anajua kabisa mweka hazina mla riba, mwenyekiti mzinifu. Kwa hiyo siku akizungumzia zinaa kamgusa mwenyekiti, na hiyo khutba itakuwa ndio ya mwisho. Sikia imamu, vitu vya kuzungumza vimeisha, mpaka unakuja kuzungumza zinaa. Umeona kuna wazinifu hapa? Sijaona. Kwani kuzungumzia zinaa na uharamu wake ni vibaya? Sio vibaya, lakini hakuna mada nyingine hapa. Ujue mtu ashaguswa. Na maimamu wenyewe wanasema mambo ya kupoteza tena ugali, kama nishajua mwenyekiti wetu wa msikiti ule muhuni, mi hakuna haja kuzungumzia uhuni bana, nitazungumzia vitu vingine ili niendelee kula ugali wangu. Ina maana tayari hapo ile shaira ya al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar inakuwa imeshasimama. Hayo ni miongoni mwa maafa yanayozaliwa na watu kuipenda dunia zaidi kuliko kitu kingine chochote. Lakini miongoni mwa maafa, na hili ni kubwa pia, khasaratu dunya wal akhirah, ni kula khasara duniani na akhirah. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Na khasara ya mwisho tumalizie na hii ni su'ul khatima, ni kupata mwisho mbaya. Yule ambaye ameijaza dunia katika moyo wake, miongoni mwa maafa ni su'ul khatima, ni kupata mwisho mbaya. Al-Hafidh Abu Muhammad Abdul Haq Ibn Abdurrahman al-Ishbili alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, wa'lam anna lisu'il khatimati a'adhana Allahu minha asbab, tambua kwamba mwisho mbaya una sababu chungu nzima.
Walaha turuq wa abwab, una njia mwisho mbaya na una milango. A'dhamuha, njia kubwa, sababu kubwa ya mwisho mbaya, alinkibabu ala dunya wa talabuha walhirsu alaiha waliradu anil akhirah au al-ukhra. Miongoni mwa sababu za mwisho mbaya ni kuzama katika dunia, kuwa na pupa ya dunia, kumezwa na dunia. Ni miongoni mwa sababu kubwa za kumfanya mtu aupate mwisho mbaya, iyadhan billah. Na kipengele kimoja muhimu kimebakia hapa, ilaju hubbi dunia. Sasa tutatibu vipi katika nyoyo zetu haya maradhi ya kuipenda dunia kupitiliza? Hapa naona tayari saa 10 kamili. Unasemaje Imam? Mnaswali saa ngapi wa? Na robo eh? Basi nitakiparaza paraza hata kwa haraka haraka eh? Kipengele muhimu hiki, ilaju hubbi dunia, namna gani ya kutibu haya maradhi ya kuipenda dunia kupitiliza. Nitataja hizi dawa kwa haraka haraka, na dawa zenyewe sio nyingi hivyo, nitataja 5, 6, 7 hivi. Dawa ya kwanza ya kutibu maradhi hayo, kama kuna mtu alikuwa haandiki tangu mwanzo, naomba aanze kuandika sasa. Dawa ya kwanza ya kutibu maradhi ya kuipenda dunia kupitiliza, alilmu rasikh, alilmu rasikhu bihaqiqati dunya, ni kuijua dunia, ukweli wa kuijua, ni kuijua dunia katika uhalisia wake. Na mwanzo tulitaja baadhi ya aya na baadhi ya hadithi zinazotueleza uhalisia wa dunia. Na ukishaijua dunia, ukweli wa kuijua haitakushughulisha. Kwa hiyo dawa ya kwanza na tiba ya kwanza ni kuijua dunia kwa ukweli wake, ili isikudanganye, ili isikudanganye. Mnaiona dunia mfano wake ni mfano wa mwanamke ambaye sura yake ya kawaida, lakini kajipaka makeup mpaka akawa anavutia. Sasa kwa wewe unayemjua kabla ya makeup atakushtua. Unajua huyu hamna kitu huyu, tukutane kesho alfajiri, nitamuona katika uhalisia wake. Kwa hiyo hii ndio dunia. Ukijua tu ukweli wake, ije itakavyokuja, wala haitakushughulisha. Unajua ni yale yale ya kina Fatuma Abdallah, makeup za harusini, huku mweupe huku mweusi. Kwa hiyo tiba ya kwanza ni kuijua dunia ukweli wake na uhalisia wake. Tiba ya pili, ihtiqaru dunia, ni kuidharau sasa dunia. Unatakiwa uidharau, ionyeshe dunia madharau, ionyeshe dunia madharau. Mnaandika? Lakini mmoja katika wanazuoni anasema, ahinu dunia, idharauni dunia, fa wallahi la ahnau ma takunu hina tuhan. Hii dunia inakuwa duni sana pale inapodunishwa. Yaani dunia kweli ukidharau utaona si lolote si chochote. Nendeni mahospitalini mkawaone wagonjwa jinsi mitazamo yao ya dunia ilivyo. Kwambia dunia hamna kitu ya. Haoni ile tamu ya dunia, haoni ladha ya dunia, haoni starehe ya dunia. Kwa hiyo hata wewe mzima baada ya kuwa umeshaijua dunia, ihtakirha, idharau hiyo dunia na ichukulie kuwa dunia ni duni, ni kitu cha kawaida mno, na imeitwa dunia kwa sababu ni duni. Dawa ya tatu na tiba ya tatu, atafakuru fi sur'ati zawaliha. Fikiria ule uharaka wa dunia kumalizika na kuondoka. Inapokuwa inataka kukushawishi, fikiria kwamba hii dunia muda mfupi tu, starehe zake wala hazina maana wala hazidumu. Kwa hiyo kufikiria kwenye ule uharaka wa dunia kuondoka, kufikiria kwenye ule uharaka wa dunia kuondoka kuna kufanya usishughulishwe na dunia. Atafakuru fi sur'ati zawaliha, kutafakari na kufikiria uharaka wa kuondoka kwa dunia. Dawa ya ngapi hiyo? Nazitaja kwa haraka haraka.
Ya tatu. Ya nne, alqanaatu bil yasir, kutosheka na kidogo, kukinai na kidogo ulichojaliwa na Allah. Alqanaa ni hazina muhimu sana. Kukinai. Umefanya kazi we, ulichopata jioni sema alhamdulillah. Umehangaika katika mihangaiko ya halali, umekosa, alhamdulillah. Umepata kingi, alhamdulillah. Umepata kidogo, alhamdulillah. Sina kwamba dah, lakini hiki bana ndio hiyo tutafanyaje tu? Hapana. Allah amekujalia hicho alichokujalia, sema alhamdulillah. Alqanaa, kukinai hakika ni hazina muhimu sana. Alqanaa, kukinai ni hazina muhimu sana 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 sana. Na aliyenyimwa qanaa amenyimwa jambo muhimu. Hata katika maisha yetu ya ndoa, maisha yetu ya majumbani mwetu, kama huja kinai, siku zote utaona mume uliye naye siye mume wa jirani yako bora zaidi kuliko mume wako. Kwa nini? Pale wana TV yao nchi 50, huku tuna 32. Hii ni TV nayo au simu ya mkononi imewekwa ukutani? Yake kuna mtu hiyo 32 pia hana, bado anatumia chogo. Sisi tuna masofa basi. Sofa ukikaa unatumbukia hadi magoti. Sofa liko kwa Mama Juma pale, kitu mneso. Hapo unapotumbukia hadi magoti kuna mtu anakalia jamvi. Kwa nini hukinai na hicho kidogo ambacho umejaliwa na Allah? Sisi tuna nyumba. Hii nayo ni nyumba hii. Si sehemu ya kujiziba jua tu. Sawa. Watu wote wana sehemu ya kujizibia jua. Sio watu wote. Kwa nini useme alhamdulillah kwa hicho ambacho Allah azza wa jalla amekujalia? Kwa hiyo ukiona siku zote maisha yako unataka ulinganishe na jirani, jirani ana hiki, jirani kafanya hivi, jirani kafanya vile, yaani kama vile hapo kwako hamna chochote. Sema sisi kila siku watu wadagaa tu, mpaka imekaribia kujisaidia misumari sasa. Dagaa kweli amekuwa duni kiasi hicho jamani, dagaa. Wakati mboga ya maana kabisa hiyo. Tunazungumzia nini? Ha? Alqanaa bil yasir, kukinai na kile kidogo ambacho Allah amekujalia. Hii ni dawa kubwa sana katika kutibu yale mapenzi makubwa ya dunia yaliyopo kwenye nyoyo za baadhi yetu. Tiba ya tano, tadabburu awaqibi hubbi dunia, kupata mazingatio wa mwisho wa mapenzi ya dunia. Wale ambao wanaipenda dunia kupitiliza, mwisho wao ni mwisho mbaya sana, mwisho wa kuumiza. Muangalie mfano Qarun, Allah kamdidimiza kwenye ardhi. Muangalie Firaun, amekufa kidhalili, kinyonge. Na wote walioshughulishwa na dunia wakaisahau akhira, mwisho wao unakuwa ni mwisho mbaya. Ndio maana baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wanawaambia marafiki zao, intaliqu hatta uriyakum dunya, twendeni jamani nikawaonyeshe dunia. Fayadhhabu bihim ila mazbala, anawapeleka kwenye jalala, dampo, alafu anawaambia undhuru ila thimarihim wa dajajihim wa asalihim wa samnihim, angalia matunda yao, kuku wao, asali yao na samli yao. Huu ndio mwisho wake, vimeoza, vimeharibika. Huu ndio uchafu wa dunia. Kwa hiyo kupata mazingatio ya mwisho ya wale ambao tumeelezewa kwamba waliipenda dunia kupitiliza, la shaka mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Kwa hiyo hii itakufanya na wewe urudi nyuma pale shetani anapokushawishi ili akuzamishe zaidi na zaidi katika dunia. Tiba ya sita, alishtighalu bitahsili asbabi ladha alhaqiqiyya lal mutawahhima, jitahidi kufanya yale ambayo yatakupa raha ya ukweli. Jitahidi kufanya yale ambayo yatakupa raha ya ukweli, sio hizi raha za mpito. Raha za dunia zote za mpito, raha za akhira ndio raha za kudumu. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Maisha ya dunia ndio maisha hasa, uhai wa akhira, afwan, uhai wa akhira ndio uhai hasa. Duniani hapa ni shaghla baghla tu. Kwa hiyo kama unatafuta starehe, tafuta zile starehe za kudumu, sio hizi za kupita hizi.
Jamani, raha iliyopo peponi habari yake nzito. Leo sio muda wa kuzungumzia, lakini wakati unafikiria hizi raha za dunia, tambua kwamba zina mwisho hizi. Raha ambazo hazina mwisho ni raha za wapi? Fil janna. Kwa hiyo jitahidi uzipate raha hizo. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kuna raha ambazo hujawahi kusikia, hujawahi kuona, hujawahi kuwaza na kufikiria. Yaani hata kuziwaza hizo raha haijawahi kutokea tangu iumbwe dunia mpaka mwisho wa dunia. Allah anatuelezea miongoni mwa starehe ile mito inayopita chini katika makazi ya watu wa peponi, mto wa maji safi, mto wa maziwa fresh, mto wa asali na mto wa pombe isiyoelewesha. Umekaa kwenye kiti chako unatamani pera, ule mpera unainama, unachukua lile pera unakula. Kule hamna kwenda chooni jamani, si haja ndogo wala haja kubwa. Ukitaka kula tena wacheua tu cha, na ile harufu inayotoka ni harufu ya misk, unapiga tena msosi. Kule hamna usiku. Usiku wa nini? Nani anataka kulala kule? Ni sehemu ya kuenjoy. Kwa hiyo kule hamna usiku, hamna joto wala baridi, hali ya hewa ya kati na kati. Na kila siku ya Ijumaa kuna kijiwe cha watu wa peponi wanaenda kukutana. Wanaume wakirudi nyumbani wameongezeka uzuri, na wakija kwa wake zao, wake nao wameongezeka uzuri. Kwa hiyo kule kila wiki watu wanaongezewa uzuri, sio uzee, uzuri. Yaani kule uzee hamna tena uzee. Hiyo milele tutakayoishi, tangazo litatoka, inna lakum an tashibu fala tahramu abada. Nyinyi mtabaki kuwa vijana milele huku, hakuna kuzeeka, hakuna kuumwa kule, mashallah. Sasa starehe hizo ndio starehe za kuzipambania, sio hizi za duniani. Watu wanakufa na maradhi wakiwa na mahela yao ya. Dokta anakufa na maradhi akiwa na utaalamu wake, lakini fil janna ni kuenjoy tu. Kina mama kule hakuna kubeba ujauzito, wala hakuna uchungu wa kujifungua, wala hakuna kunyonyesha, ni ujana kwenda. Sasa kwa nini tushughulishwe na hii dunia tupoteze zile starehe za akhira? Dunia inapokuja inataka kukutoa, iambie nikome, kaa pembeni, mimi naitafuta akhira yangu, napambania starehe zangu za kudumu. Ndio maana wanasema miongoni mwa tiba, tunaongezea hii inakuwa ya ngapi? Miongoni mwa tiba za kutibu kule kuipenda dunia kupitiliza ni atafakkur fi naimil janna, kuzifikiria zile starehe za peponi. Sasa kuzifikiria tu zile starehe inabadilisha akili yako na mawazo yako. Nilizotaja hizi starehe ni chache kati ya starehe nyingi sana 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 sana, sababu unaambiwa mtu yule wa mwisho mwisho atakayeingia peponi, yani mti wake chini ya kivuli cha mti anatembea miaka 100, na hilo eneo lote ni lake, chini ya kivuli cha mti miaka, yani kule pepo ni kubwa hasa, makasri yaliyomo humo, majumba yaliyomo humo, kule ni starehe tu, alafu hazichoshi. Wanawake wanastarehe, wanaume wanastarehe wa peponi. Na nyinyi mtakaoingia kwa amali zenu, Allah tujalie pamoja nanyi. Si mnasikia uzuri wa hurul ain? Sasa nyinyi mtakuwa wazuri kuliko wao. Mashaallah. Wale wameumbwa maalum kwa ajili ya watu wa peponi, lakini nyinyi mmeletwa duniani mkafanya. Pale unapojitahidi kufanya kheri, Allah akakujalia ni wa peponi, uzuri wako hurul ain akajifunze. Naam, hurul ain. Na uzuri wa wanawake wa peponi, Allah akataja kiungo kimoja tu. Kiungo nini? Jicho tu. Kwa hiyo kufikiria zile neema zilizopo ndani ya pepo ni sababu ya kupunguza yale mahaba yaliyopitiliza kwenye dunia ambayo inakwenda kukuangamiza. Tiba ya ngapi hiyo? Nafikiri ziwe zinatosha, au tumalizie ya 8. Wanaume washaanza kusimama huko madirishani. Asabru an mahabbati dunya. Tiba ya 8 Uwe na subra, uwe na subra, kwa sababu kweli dunia inavutia, kuikataa kunahitajia nini? Subra. Taban dunia tunayozungumzia hapa kwanza ni ile dunia inayokuja kwa njia ya haram au dunia inayokuja ikataka kukushughulisha na akhira. Haina maana kwamba ukitoka hapa sasa kibiashara chako unafunga tena, dunia hii itanishughulisha. Kula vizuri mimi basi tena, mimi na mtori sijui mimi na makande basi, mambo ya pilau pilau waliwali, dunia hiyo sitaki. Sijamaanisha hivyo. Dunia unayotakiwa kuikataa ni dunia inayokuja kwa njia ya haram au dunia ambayo inataka ikushughulishe ukaisahau akhira. Hata kama ni ya halali dunia hiyo ipuuze. Hili linahitajia kuwa na nini? Kuwa na subra. Naye hii pia ni dawa, kuwa na subra. Uambie moyo wako, ewe moyo vumilia, thawabu zilizopo kwa Allah azza wa jalla ni kubwa zaidi. Allah anasema wala yulaqaha illa sabirun. Qala al-Imamu As-Suddi wama yalqa al-jannata illa sabirun, hawataingia katika pepo isipokuwa wale waliokuwa wavumilivu. Na miongoni mwa subra ni kuipa subra nafsi yako juu ya mahaba ya dunia. Ndio maana anasema Muhammad ibn Jarir at-Tabari, wama yulqi hadhihi al-kalima illa as-sabirun an mahabbati ad-dunya arraghibuna fi ad-dari al-akhirah. Kwa hiyo ihimize nafsi yako juu ya kuwa na subra kwa kile utakachokipoteza katika dunia, ile ambayo inakuja kwa njia ya haram au ile ambayo inakuja ili kushughulishe na akhira yako. Tunamwomba Allah azza wa jalla azisafishe na kuzitakasa nyoyo zetu. Allah azijaze nyoyo zetu mapenzi ya kumpenda yeye. Allah azijaze nyoyo zetu mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah atuonyeshe njia ya haki na atupe uwezo wa kuifuata, atuonyeshe njia ya batil atupe uwezo wa kuiepuka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Mwisho, nawashukuru kwa usikivu wenu na utulivu wenu. Naamini kama ambavyo mimi mzungumzaji nimenufaika, nanyi wasikilizaji kadhalika mmenufaika. Na kama hamna mlichopata kwenye maneno yangu, basi angalau tuwe tumepata zile fadhila za kukutana na kujumuika kwenye vikao vya khairi. Tulipopatia tunamshukuru Allah, tulipokosea ni makosa yetu ya kibinadamu, na hakuna binadamu mkamilifu. Rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.